Okay, ni aje guys, mambo vipi? Habari zenu. So today nimekuja na tutorial nyingine, nataka niwaelekeze jinsi nilivyopiga biti ya Sebene na matumizi ya plugin nilizotumia. So kama mnavyoona hapa mbele yetu project ndio hii hapa. Sasa nilikuwa nataka tuisikilize kwanza, then nianze kuelezea jinsi nilivyoipiga. Yenyewe ina sound kama hivi. Yes, nadhani kama unavyoona na jinsi ulivyosikia inavyo sound yake. Cha kwanza kabisa ukitaka ufanye vizuri hizi biti za Sebene, cha kwanza kabisa uzingatie tempo. Tempo zake siku zote zinakuwa ziko juu. Na hizi biti mimi tempo yangu kwanza niliweka 122 ya ambayo ndio hii. Alafu unazingatia kwenye snap to grid. Hizi biti za Sebene haupigi 1 ya 4 kama zinavyokuwa miziki mingine. Hii hapa kwenye kupiga kinanda unaweka 1 ya 3 ya juu kama unataka kupiga vinanda. Yes, ila kama unataka upige zile drums, yes, nikimaanisha zile snare, unapiga 1 ya 3 ya chini, ndio kwenye vibox kule inakupa uhuru wa kuvipanga vizuri. Na baada ya hapo pattern ya kwanza kabisa nilitumia plug ya expand ambayo nilichukua sound ya female choir ambayo ni hii hapa, ambayo tunaweza tukaisikiliza ilivyokuwa ina sound. Yes, ambayo yenyewe ili sound hivi. Yes, ambayo nilitumia female choir, ambayo nilitumia plug ya expand ambayo ni hii hapa. Yenyewe unaikuta hapa kwenye vocal, nikatumia kabisa hii ya kwanza kabisa. Yes. Na nikaja kwenye pattern namba 2, hii nilitumia marimba. Yes, ambayo yenyewe ilisound kwa staili kama hii hapa. Na yenyewe hii nilitumia plug ya expand, ila sasa nilizioanisha hizi marimba zikawa mbili, maana expand ina option ya wewe ya kufanya ukapiga kinanda kimoja ila ukavipandanisha na kinanda kingine ili kupata ladha zaidi, ambayo nilitumia hii marimba. Yes, afu nikatumia na hii bent marimba ambayo yenyewe nilishusha chini. Hii hapa expand ina option ya vinanda kama vinne ambavyo unaweza ukapiga kimoja na vingine ukawa unaviambatanisha kwa chini hapo, unatafutia kingine unaweka, then una kibalance kwa kushusha chini kidogo ili kiwe na sound kwa chini kisikoruzane na ile main ya kwanza kabisa ambayo ulianza nayo, ambayo yenyewe ndio itakuwa kama hii hapa. Yes, ambayo yenyewe itakuwa juu kidogo, ndio maana hii hapa nikaishusha chini kidogo. Yes. Na pattern inayofuata nilipiga kwaya hizi zina sound kama sauti za binadamu kama zile vox, na yenyewe nilitumia expand ambayo yenyewe ilisound kwa staili kama hii hapa. Yes, na yenyewe nilitumia plug ya Alafu nikazioanisha zikawa zina saundi mbili tofauti. Kuna hii choir part na hii hapa choir yenyewe sasa, ambayo ndio vox ya, kuna vox hapa ya kiume na hii pad ya kawaida ambazo ndio zisound kwa staili kama hiyo niliyotoka kuplay hapa. Yes. Hii expand ni nzuri sana. Yes, ni plug moja ya kinyamwezi sana. Na pattern ya nne nilipiga hii hapa. Hizi hapa nilizioanisha zote kwenye pattern moja, nilitumia kick hiyo ambayo ni hii, nikatumia na hizi hits ambazo zipo kwenye expand hapa, nikazioanisha kama tatu hivi, ila zingine nikazishusha kwa chini ambazo zenyewe zilisaundi kama hivi. Yes, hizi hits hizi niliziweka kwenye pattern moja, maana ni kitu ambacho kinapiga sehemu moja tu, zeni vinakuja vinadakia vinanda vingine. Na pattern inayofuata niliweka hii brass hits ya na yenyewe nitumie expand, yani asilimia kubwa ya hii beat nimetumia expand. Yes, maana beat unaweza ukatumia plug moja tu na beat likatoka vizuri. Yes, ambayo yenyewe sound kwa style kama hii hapa. Ya, yani iliburuza tu down, yani kama rolling, nilifanya kama rolling. Na pattern inayofuata ilikuwa ni ya pattern namba 6 ambayo nilipiga brass kwa ajili ya kunogesha beat yangu, ambazo zenyewe zilisaundi kama hivi. Yes, ambayo yenyewe niliambatanisha na hii expand nyingine ambayo ni hii hapa, yenyewe nikaiweka kwa chini. Ndio tukapata kitu kimoja ambacho hata mtu kama anataka kukopi biti lako kidogo inakuwa nampa shida, maana anakuwa hajui ulitumia kitu gani. Anaweza kajua ni brass, kumbe uliweka brass mbili aina tofauti na ukapata kitu kimoja. Kwa hiyo expand inasaidia sana kumpoteza mtu maboya. Ya, na pattern inayofuata nilipiga Autumn. Hii nilitumia plug ya Purity ambayo ilisound kama ifuatavyo. Ya, yenyewe ilipiga flat tu, yani kama inagusa tu ile kuongeza chachu kwenye beats. So pattern ya nane ilikuwa ni hii hapa, yenyewe nilitumia Purity. Hichi kinanda kinaitwa Cheese ya ambacho unakuta hapa kwenye reed hiki hapa ya ambayo yenyewe ilisound kwa staili kama hii. Baada ya hapo guys, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubofya kalama cha kengele ili uwe unapata kazi zangu kwa wakati ulio sahihi. So pattern ambayo wanafuata nilipiga hii clap ya yenyewe ilikaa kama snare ya ambayo yenyewe ilisound kwa style kama hii, ambao sasa huku kama nilivyoanza kuelezea mwanzo kwenye kupiga hizi clap unaweka moja ya tatu ya chini ya ili kuletea hivi vyumba vikubwa vikubwa ya. Yes, yenyewe sound kwa staili kama hiyo. Ya, na pattern inayofuata nilipiga hizi konga ambazo yenyewe sound kama hivi. Yes, na nikaja nikapiga konga nyingine nikazijazia kwa juu. Na zenyewe zinaongeza ladha kwenye biti yako. Pattern inayofuata ya 11 niliweka kiki ya ambazo kiki unaweza ukapigia hata nje na zika sound vizuri. Yaani kiki unaweza ukapigia ndani au nje ya. Na pattern ya 12 nilipiga hizi shaker hizi. Ya, hizi zinaongeza chachu kwenye biti yako, yani kunogesha biti iliwe nzuri zaidi. Pattern inayofuata ya 13 niliweka hii crash.
Ambayo hizi ni kama sample ambazo unaweza ukazisearch au ukazitupia tu hapa kwenye target ambapo unataka itulie hiyo crash yako. Na pattern inayofuata tena niliweka hii FX kama ishara ya kuonesha hapa kitu fulani kinaingia, ambayo ndio organize na hiyo crash. Pattern namba 14 nilipiga log drum ambayo ni hii hapa, ambayo yenyewe sound kwa staili kama hii hapa. Yenyewe iligusa tu ile dum, yeah. Na pattern ya mwisho kabisa nilipiga hii simple sine ambayo yenyewe nilitumia plug ya Purity simple sine, ambayo unakuja kwenye reeds hapa unaipata hii hapa. Yes, ambayo yenyewe ilipata kusaundi kwa staili kama hii. Yes, na yenyewe ilipiga tu flat, niliweka flat ili kuongeza chachu ya mziki kwenye beat yangu. Kwa hiyo piga mziki wa sebene na yenyewe ni simple sana endapo kama umeamua kufanya beats. So hii beat nilitumia plug mbili tu, expand na Purity, ndio ikakamilisha beat yangu yote. So guys, tusahau kusubscribe kama kawaida ili unapata kazi zangu kwa wakati ulio sahihi. So baada ya hapo tunaweza tukaisikiliza tena beat yetu kwa mara nyingine tena ili na wewe ikupe vibe ya kufanya beat ya sebene. Ni simple sana guys. Yeah.